Ni jambo zuri. Ya, ni kweli katoto kanasumbua na hivi. Kina mama tunawashukuru wanakuwa na nguvu. Kuna wakati huwezi kulala usingizi, inabidi kutumia muda wote ukikahudumia. Mimi na matatizo, katoto kadogo sana kubeba inanipa shida, mpaka kachangamke changamke. Lakini pamoja na hayo, vikisha kuwa vikubwa, yani vinafurahisha sana. Amina jamani, watoto ni mbaraka. Na hata hivyo, mwisho wa siku tena mtoto huyu huyu anakuwa daktari, mtoto huyu huyu kwa mwalimu, anakuwa profesa, kwa mbunge, na mwisho wa siku unashangaa mama anafurahia, maana mtoto mmoja yuko Tabora, mkuu wa wilaya. Amina? Amina jamani. Mtoto mwingine anafanya kazi Arusha katika shirika lile la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haleluya jamani. Nakuta mtoto mwingine ni mkuu wa chuo cha uhasibu Dar es Salaam. Kwa anaenda kutembea kwa mkuu wa wilaya kaa wiki kwenda, yaani inafurahisha. Yaani sio unacheza. Mtoto sio mdogo. Kwa hiyo unasema nakuja kwa Mungu kusema asante. Jamani semeni amina. Jambo la pili, unapokuja humu kanisani kwa ajili ya maombi, unakuja kulipatia kanisa taarifa. Unakuja kulipatia taarifa kanisa rasmi kwamba unasema jamani jamani mnanielewa sasa? Yaani hapa mnatangaza jamani wenzenu nimepata katoto haka hapa hivi vitoto hivi. Unamwambia mchungaji, mchungaji, mimi mshiriki wako, muumini wako, nimezaa kashiriki kengine. Jamani amina. Na unapotoa taarifa hiyo, unawaambia washiriki hawa waumini wenzako ya kwamba jamani, mimi nimepata mtoto. Sasa tengenezeni basi mazingira rafiki kwa ajili ya katoto wako. Tengenezeni programu nzuri za AY, acheni marumbano kanisani ili katoto kafurahie mambo ya kanisa. Amina jamani. Tengenezeni programu nzuri kama tulivyoziona katika makambi haya na kadhalika. Jambo la kwanza nimesema unakuja kusema asante, kushukuru. Jambo la pili unakuja kuwaeleza washiriki washirikiane na wewe katika kulea mtoto. Jambo la tatu, unapokuja kuleta katoto kanisani, jambo la tatu unakuja kumwomba Mungu. Unakuja kuomba Mungu kwamba Mungu wangu, asante kwa katoto, lakini naomba unisaidie katika kukatunza. Naomba unisaidie kukatunza. Watoto wanapokuja, ni kweli kila mtu anakuja na riziki yake, hatukatai, lakini si kitu kirahisi. Maana kama unavyo twingi, kama nilivyopendekeza 10 10, na wewe ukalichukua wazo hilo vizuri tu kalifanyia kazi, sawa, shauri yako. Kamoja kakitaka simu, vyote vinataka. Kama ni simu unavinunua vyote, lazima vinataka simu vyote. Tena vitoto hivi havitaki simu hizi fake fake, vinataka zile za kusukuma hivi. Ukikanunua simu ambayo sio yenyewe kanakataa, maana kanataka.